Yes bwana, tuzungumze soka. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Tunazungumza kile ambacho kinachoendelea kwenye soka, trending story ambazo zimetokea kwenye soka na pointi ya msingi. Sisi tukiwa tunazungumza, wewe pia unaweza kuachia comment yako hapo chini ikawa vizuri kabisa kile ambacho tunakizungumza hapa. Na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha katika matawi yetu ambayo yako wazi kila siku kwenye wiki kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Fika katika tawi letu lolote upate huduma bora sana, huduma bora zaidi. Na tembelea katika Instagram page yetu kupitia @officialjrmtita_unisex ujionee huduma ambazo zinatolewa pale. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Chuma cha Mjerumani, mchezo wa Yanga dhidi ya Singida Black Stars. Kwako unaona unakuwa mchezo wa aina gani msimu huu? Kwa sababu kuna watu wanaamini Singida Black Stars na Young Africans A na B, kama vile ambavyo mwanzo walikuwa wakiamini Dodoma dhidi ya Young Africans, lakini Dodoma wametoa definition kwenye hilo kwamba hakuna labda ukaribu wowote katika hizi timu.
Mimi cha kusema ni kwamba moja kati ya mechi ngumu sana kwa Yanga ni mechi dhidi ya Singida Black Stars. Mechi ya Singida Black Stars na Yanga ni ngumu sana kuliko mechi ya Kariakoo Simba na Yanga. Yes.
Vipi Chuma?
Wanapokutana ama zinapokutana timu kubwa, sawa, kuna nidhamu ambayo inakuwepo. Unaelewa? Mfano, mechi ya Simba na Yanga iliyopita, kwa dakika 11 Simba inaongoza goli 2. Pata pia dakika 11 zile Simba inacheza na timu nyingine. Unaelewa vizuri? Kwa nini maana yake? Hii inakuwa ni nyepesi, hawa wanajuana kitabia, wanasomana, na hiyo mechi inakuwa na nidhamu kweli kweli. Nidhamu kweli kweli. Lakini mechi za hawa zinakuwa ngumu sana. Amini ninachokwambia. Na ndio maana hata Singida imekwenda kuwajibu wachambuzi wote nchi hii ambao wanaamini mambo ya kipuuzi kwamba mpira ni dakika 90 ilikuwa inafungwa na Yanga kwa makosa yake. Haimaanishi kwamba ni tawi. Kwani Simba ishawahi kufungwa na Dodoma? Na angalia huko.
Hamna.
Singida ishawahi kuishona Simba inavyotaka? Lini? Simba inapata matokeo mazuri kwa Singida Black Stars. Kwa unapokuja kwenye kwamba hawa ni Bakari na Beka,
Tawi, wanatumia neno la tawi.
unaposema Yanga na Singida ni tawi, Simba na Yanga, Simba sio tawi la Yanga. 2000, I mean, msimu ambao Simba inakufa goli 5-1, Yanga ilifungwa na Singida 2-1. Uongo kweli? Sasa manake mechi ya Simba na Yanga ilikuwa ni nyepesi kuliko mechi ya Yanga na Singida Black Stars. Yanga ilikufa 2-1 ligi kuu. Unaelewa vizuri? Tuache haya mambo. Kwa yangu ni hilo tu. Mechi ya Simba na Yanga ni nyepesi mno kwa Yanga kuliko mechi ya Yanga na Singida Black Stars. Ukiniambia matawi, wewe ambao umefungwa mara nyingi. Kwani nchi hii timu ambayo imefungwa mara nyingi sana na Yanga ni timu gani kama sio Simba? Sasa kumbe nini? Maana yake inabidi tuanzie hapo. Timu ambayo imefungwa mara nyingi na Yanga ni Simba, ndio tawi la Yanga. Kama unabisha nenda kwenye msimamo wa Fuata Azam TV watakupa rekodi zote.
Kwa moja kati ya mechi ngumu ambayo Yanga amebaki nayo pia hiyo tuiweke.
Hey, imo. Mechi ngumu sana hiyo. Mechi ngumu sana. Na hapa ngoja niwaambie kitu kimoja. Ubingwa msimu huu mpaka dakika hii, possibility ipo sana kwa Yanga. Yanga ina advantage mbili. Ya kwanza, kama ikatokea michezo sawa na gap lipo la alama mbili hili hili, Yanga bingwa. Kama itatokea michezo sawa, alama wamefanana, Yanga ina possibility ya kuwa bingwa kwa idadi kubwa ya magoli. Umeona possibility hiyo? Sawa eh? Simba ili iwe bingwa inabidi iizidi Yanga kwa alama. Sawa? Inabidi iizidi Yanga kwa alama. Sasa wachezaji wa Yanga wakina Mudathiri hawa, ubingwa wa NBC upo mikononi mwao wao wenyewe. Wote kina Dube hao, wote kina Max, kina nani. Yaani ni wao kuamua msimu huu ubingwa sasa tuchukui, msimu huu ubingwa sisi tunachukua. Kwa sababu gani? Nimekupa sababu mbili advantage kwa Yanga. Kulinda alama mbili ni faida kwa Yanga. Sawa? Yanga ikilinda alama mbili ni faida kwake. Lakini ikatokea imeangusha alama mbili nyingine, Sawa? Wakawa michezo sawa na pointi sawa na Simba, bado possibility ipo kubwa kwa Yanga kuwa bingwa. Kwa nini? Utofauti wa magoli ya kufungwa na kufunga. Kwa Simba ina kazi moja tu, ni kuizidi Yanga pointi. Umemaliza. Sawa? Lakini Yanga ina nafasi hizi pointi mbili ambazo wako nazo kuzilinda. Cha pili ni kushinda mechi zao ambazo zimebakia. Ikitokea sare katika alama, si ndio alama? Kuna possibility Yanga kuwa bingwa. Magoli anayo mengi 52 mpaka dakika hii. Na kuna mechi nyingi mbele. Unaelewa vizuri? Kwa Yanga, wachezaji wa Yanga wao kupanga ni kuchagua.
Mashabiki wa Simba wanaamini Yanga itakuja kupoteza kwenye mchezo kati ya Azam. Huo ndo mchezo ambao wanaamini Azam wanashikilia hatma ya Simba.
Sasa kama unaamini Yanga inakuja kupoteza mechi dhidi ya Azam, pengine mwenzetu ni mganga, mimi sijui. Kama ni mganga umeona sawa, siwezi kukupuza, ni mawazo yako.
Na wanaamini timu yao kwa sasa hakuna timu inayoomba kukutana na Simba. Ni Simba ndo timu inayotisha zaidi, inaogopwa.
Sasa ni mtazamo wao. Ingekuwa na tisha ya ngongoza ligi.
Sasa imejipata kwa sasa hivi.
Huwezi ukasema maneno yale alikuwa anagombana na watu. Man City ni bora kuliko Arsenal, mmeona? Nilikuwa nawaambiaje? Huwezi ukasema Man City ni bora kati Arsenal iko juu pale. Wewe utakuwa ni mwenda wazimu. Umeona vile kumetokea? Man City anajifia mwenyewe, Arsenal anatangaza ubingwa kalala. Maana yake nini? Timu ambayo inakuwa ni kinara ndo inakuwa ni bora. Hakunaga timu bora inaburuza mkia. Maana ukisema Simba ni bora kuliko Simba, Simba ni bora kuliko, yani ukisema Simba ni bora kuliko Yanga, una changamoto ya afya ya akili. Kwa sababu takwimu zinajieleza wazi. Yanga haiko kileleni kwa kura za ndio mzee. Si mmekutana hapa? Kila mmoja akaangusha za kwake. Ni mara ngapi Yanga imeangusha, imepunguza gepu, Simba ikaja ikaachia tena? Uongo kweli? Sasa unaponiambia Simba ni bora kuliko Yanga kwenye nini? Je, imezidi Yanga magoli? Je, imezidi Yanga pointi? Imezidi kwenye nini? Maanake takwimu mwisho mwa msimu anaangaliwa bingwa mwenye alama nyingi ima mwenye magoli mengi kama alama imefanana, sio ambaye ni machachari. Ndio maana nikasema Simba itakuja kuwa bora kwangu ikichukua ndoo mbele ya Yanga, na nitalisema wazi, Simba msimu umekuwa bora. Lakini kwa sasa ukiniambia Simba ni bora kuliko Yanga,
Ikija kuchukua FA itakuwa bora kwa upande wa FA.
Kote. Yaani Simba ikichukua CRDB, ikichukua NBC, nitakwambia Simba bora msimu huu kuliko Yanga.
Kigawana labda huyu akachukua NBC, huyu akachukua kule FA CRDB.
Bado Simba itakuwa inajitafuta kwa sababu Mwananchi kachukua back to back ya makombe. Yaani tangu makombe amekuwa na brand new, Simba hajachukua.
Kuna uwezekano msimu huu labda pengine wakagawana, mmoja akachukua CRDB, mwingine akachukua.
Sasa siwezi kutabiri mimi kwa sababu mechi zina approach zake mbili tofauti. Mechi ya kusaka alama nyingine, knockout nyingine.
Simba naamini kwenye knockout kule anaweza akachukua.
Sasa kama naamini ni yeye, sio mimi. Kwa tusubiri tuone. Siwezi kaza Simba ndio kuchukua CRDB, Yanga achukua NBC. Huu utakuwa ni uchai wa wazi wazi.
Sawa, Chuma, mimi nikushukuru sana bwana kwa time yako.
Haina noma.
Yes, umesikia mengi sana ambayo nimezungumza hapa na Chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Sasa fanya hivi, comment yako niachie hapo chini kwenye Instagram, kwenye YouTube channel yetu, iwe vizuri kabisa kwa kile ambacho tumekizungumza. Lakini pia subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe, ili uwe number 1 kupata habari zetu kila pale ambapo tunapokuletea story hizi za soka, interviews hizi, basi unakuwa wa kwanza kupata habari zetu, kwanza kupata updates zetu. Udhamini mnene sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha sana katika matawi yetu kupata huduma bora, cutting za kijanja, lakini pia huduma za ngozi zinapatikana katika saluni zetu, ni kwa bei nafuu kabisa, na ndio maana ukifika tawi lolote lile la kwetu sisi utaona kuna bango nje ambalo linajieleza bei ya kunyoa ni shilingi 2000 tu za Kitanzania, na bila shaka hakuna baba shop ambayo utaipata kwa bei kama hiyo, na hiyo iko kwetu tu JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo utanyolewa kwa shilingi 2000 cutting yoyote ile ya kijanja ambayo utaipenda wewe, lakini kuosha ni bure kabisa. Lakini kuna huduma nyingine ambazo za ngozi pale kama scrub, facial au steamer tunaita, pedicure, manicure zinapatikana kwa bei nafuu kabisa. Lakini wale ambao wananyoa cutting kali pia wana huduma nyingine kama za kupaka black, kupaka wave, lakini pia wale ambao wanapenda bleach zinapatikana pale. Na saluni zetu ni unisex. Unisex tunamaanisha ni kwa wanawake na wanaume, yani jinsia zote. Na pia tuna saluni za kike, ambapo saluni za kike bwana, huku Kuna huduma nyingi sana. Huduma mojawapo kama ile huduma ya kubodry, kufanya steaming na huduma ya kusuka mitindo yote ya nywele, mitindo ya asili na mitindo ile ya kisasa kwa akina dada, akina mama, kwa watoto pia. Tuko Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, lakini pia tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Pia tuna saluni yetu nyingine iko pale Temeke Sudani kona kwenda Tandika. Kwa wakazi wa Kigamboni, karibu sana pale Kigamboni Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, na pia tunapatikana pale Kigamboni Mikwambe Mali Asili, ambapo pia pana saluni yetu ya kike, na pia tuko pale Tuangoma kwa Sako. Na hivi sasa tunavyozungumza saluni zetu ziko wazi, fika pale upate huduma bora, wala usiogope muonekano wa saluni zetu, wala usiogope vioo. Kwanza kabisa pale hakuna foleni, wahudumu wako wengi sana, wadada, vinyozi wako wengi sana ambao watahakikisha unapata huduma kwa uharaka zaidi, na huduma itakuwa ni bora, yani bila kupoteza ubora na kwa haraka na kuzingatia afya yako na muonekano wako. Lakini pia bei zetu affordable, mazingira yetu yako comfortable sana kwa mteja wetu. Mteja atapata huduma safi, huduma nzuri kabisa. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Next time tutakuwa na nani? Endelea kuwa nasi hapa J&R Mtita TV.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.